Alright, tunazama ndani ya Bunge la Maisha asubuhi ya leo, na ndani ya studio niko naye Bwana John Mututho, ex NACADA boss, ndani ya studio asubuhi ya leo. Good morning, sir.
Morning, how are you?
Niko mzima, sijui wewe.
Niko sawa, niko sawa.
Bwana wewe Mututho Law.
Mwenyewe.
Mututho Law mwenyewe ndani ya studio.
Mwenyewe, yeye ni adha ni Bonoko.
Sababu mwingine ni Bonoko. Bwana, kabla tuende mbali, Bwana John Mututho, how did you manage to successfully implement the Mututho Law?
Mwanzo ni maombi. Kwa sababu hakuna watu hatari duniani kama hawa watu walaguzi hawa.
Ndio.
Hawa watu ni wabaya. Hata walevi wa kawaida ni hatari sana. Unaweza ingia klabu na kushambulie.
Yeah.
Lakini mimi sijawahi kushambuliwa, sijawahi kutukanwa na mtu.
Ndio.
Sijawahi. Kwa sababu mwenyewe nilifanya utafiti wa miaka 100 katika Kenya.
Ndio.
Kujua shida ni nini hasa katika vileo. Niliangalia kutoka mwaka wa 1902 yale yaliyokuwa yakiendelea, hasa mwaka wa 1907 ambapo sheria za kwanza, the first laws, the first laws zile zilikuwa ziundwe katika East Africa wakati ilikuwa ya protectorate, yani koloni yenyewe wakati inaanza. Ilikuwa sheria kwa ile LegCo, yani kile kikao cha kwanza za masheria katika Kenya, katika East Africa.
Ndio.
Bill number 1 ama mjadala wa kwanza ulikuwa pale Railway Club, ilikuwa inaitwa Railway School.
Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa nyumba ya maana kabisa katika Nairobi.
Ndio.
Na pale Golf Club.
Ndio.
Hapo ndio ilikuwa nyumba ya maana sana. Na wakati huo wazungu walikuwa 7. Akiwemo Delamere na wale wengine.
Ndio.
Na governor ndio pia alikuwa speaker.
Ndio.
Ilikuwa tu kama hii bunge la wananchi yenyewe. Na mjadala wa kwanza ulikuwa mambo ya slave trade.
Yeah.
Utumwa uishe.
Ndio.
Mjadala wa pili ulikuwa mambo ya pombe. Kubali usikubali.
Yeah.
Amini usiamini.
Ndio.
Mjadala wa kwanza ulipita. Mjadala wa pili kuhusu pombe ulikwama. 1907.
Kwa maana
walevi wako na sheria zao na hawataki kuambiwa.
Wataki ziingiliwe.
Wataka kulewa tu. Hawataki ziingiliwe.
Unasema sheria zingine zilipita lakini hii moja ikakwama.
Zilikuwa mbili.
Ndio.
Hiyo siku.
Ndio.
Mjadala wa kwanza ilikuwa kama bunge la wananchi. Mjadala wa kwanza kabisa katika Afrika, East Africa.
Ndio.
Ulikuwa ni wa mambo ya utumwa. Number 1.
Ndio.
Ile order paper ilikuwa number 1, ilikuwa tu mambo ya slave trade. Ya pili ilikuwa ni mambo ya vileo. Na vileo ilikwama. Sasa ikawa ni mgogoro miaka 103. Jaribu pata potea, jaribu pata potea, mpaka wakati nilifanya, nikaomba, nikafanya, nikaweka juhudi, na kwa kutumia fedha zangu mwenyewe nikaweka sheria za Mututho.
Baada ya kuweka zile sheria za Mututho, labda uliona mabadiliko makubwa Labda ni katika mipango yako ya kupanga ile sheria, ni sekta gani ama area gani ambayo uliona kidogo ilikuwa na uzito fulani katika masuala yote ya matumizi ya mihadarati na vileo kwa ujumla?
sana. Sana. Sheria za Mututho zilikuwa zinalenga mwanzo pombe haramu.
Ndio.
Pombe mbaya.
Illicit brews.
Illicit brew. Hizi illicit, watu husema illicit tu ni ile chang'aa. Lakini pia kuna illicit muratina, kuna illicit busaa, kuna illicit hizi vileo vingine zote ziko.
Ndio.
Illicit. Illicit nini? Ya, ile pombe yote ama kinywaji chochote ambacho hakiambatani na ile kanuni inayotakiwa katika kile kinywaji. Kwa mfano kama ni muratina. Muratina huwa ni viungo vitano. Kama moja ya hizo si halali, basi hiyo si muratina tena. Na mimi siwezi kupinga muratina, lakini ukijaribu sasa kuweka kitu kama weke molasses.
Ndio.
Ama weke sukari nguru katika badala ya kuweka asali.
Yeah.
Sasa hiyo si muratina tena.
Yeah.
Busaa ni ile ile tu. Busaa kwa mfano kama ukitengeneza busaa vile Waruhi walikuwa naifanya na Wanandi.
Ndio.
Hiyo ni iko safi.
Kwa hivyo nasema lazima kuwe na vigezo fulani, Na ukibadilisha hata kidogo tu tayari inakuwa ni illicit hiyo.
Fulani. Kama ni muratina.
Ndio.
Unaona watu kama sisi sasa hatujakomaa kuruhusiwa na wazee wa Kikuyu kutengeneza muratina. Kwa sababu kulikuwa na standard. Na kulikuwa na wale wagema ambao walikuwa wanaenda nyumba kwa boma kwa boma, wana make sure standards zinafuatwa. Na hawa ndio walikuwa wanakuja kukagua kabla hujaruhusiwa kuuza. Kulikuwa na standard hata wakati ule. Sasa huwezi kuamuka wewe kijana wa miaka 20 useme atengeneza muratina. Je, vipi wana?
Uko na ujuzi gani?
Uko na ujuzi gani? Wewe huna hujui. Sasa muratina original kwa mfano, ile ilikuwa inatengenezwa na asali halisi na ile juizi ya miwa ile na maji safi ile ya kutoka kwa si kwa mto, Kwa spring.
Kwa stream. Kwa spring.
Yeah, maji safi. Kama ukitumia vitu kama hizo na ile muratina ilikuwa haja yake ni kuweka yale makali ya yeast kupreserve. Ndio ilikuwa haja ya kuweka muratina.
Kwa hivyo kile ingredient ilikuwa na kazi yake.
Ilikuwa na kazi yake. Tena ile ingredient kama ungeweka na utengeneze muratina halisi, ukunywe, hata utengeneze swimming pool ya muratina, uwe na swim ndani. Ule kisha uende ukalale. Saa 8 utaamuka tu ufanye mkojo na mambo kwisha.
Mambo yawe sawa.
Utakuwa sasa huwezi kufa. Lakini ile muratina unapata saa hizi ni kemikali.
Na ule wakati Bwana John Mututho mkifanya zile raid, mnaingia katika vichochoro vichochoro, mnafuatana na makamera, mna nasa pombe ambayo haifai. Mwisho wa siku labda kwa wale ambao walikuwa wanatumia, je, mlikuwa mnawaelimisha ama walikuwa wanaona ni kwamba Bwana John Mututho bwana anatuonea sisi tu yani?
Tuwaelimisha na walikubali.
Walikubali.
Walikubali kwa sababu wengi wenyewe walikuwa wameathiriwa vibaya sana. Vibaya sana na hizo pombe. Hata lakini leo mambo ni mabaya zaidi.
So, baada ya wewe kuondoka pale,
Wakati huu watu walichukua advantage. Kwa sababu saa hizi nikwambie ndugu, hata zile wanauziwa sio pombe tena.
yes, it become worse.
Unakuta kuna mtu anapatiwa chupa, kichupa tu kile. Kile kichupa ndani kuna tembe fulani hapo ndani. Unaambiwa ongeza tu maji. Wewe ndio ukalewe.
Unasema kuna tembe inaiko tu, unaidilute sasa.
Una dilute.
Na unalewa.
Unatingiza tu alafu unalewa.
Na ni vitu ambavyo katika soko.
Iko soko ya Kenya.
Wow.
Hiyo si pombe. Hata ukifanya analysis ama ufanye ile kukagua, hiyo sio pombe. Tena ukiangalia, wacha hata hiyo, hata miraa kwa mfano ama mogoka, wamespray vitu vingine kule ili iwe na nguvu zaidi. Mambo ni mabaya kule.
Unasema mambo sasa yamekorogwa. Yaani unajua katika hiyo njia ambayo unayosema hivyo, tumeona kwamba hivi majuzi ya kwamba kweli baada ya Mututho laws pale kuwekwa kwa kuwa na msuko msuko kidogo, mambo yamebadilika, lakini hivi majuzi tukaona kwamba NACADA imekuja na sheria tofauti tofauti kuhakikisha kwamba wamecurb, at least wamecurb pale. Na moja ya sheria ambayo wameweka pale ni hususan ile age limit ya vileo, wakaitoa pale, wana propose kuitoa kutoka 18 kuisukuma hadi 21. Do you think with that change italeta labda mabadiliko yoyote?
Inaweza leta mabadiliko, lakini haitawezekana kisheria kwa sababu mwaka ukiwa na miaka 18 umepata kitambulisho.
Wewe mtu mzima wewe.
Wewe ni mtu mzima. Sasa utabaguliwa vipi? Vile tulikuwa tumesema wakati ule wa 2015, kama walinisikiza, tulikuwa tumesema kuwe na vilabu ambazo wenyewe wanasema hawataruhusu mtu aliye chini wa miaka 21 ama 24 ama 30. Lakini wale watu nao serikali waulize, wapatie incentive. Kwa mfano ile leseni, kama wanalipishwa leseni ya 200,000, walipishwa 100,000. As an incentive. Wanaambiwa sasa, kwa sababu ukiangalia katika kila club pale kuna ubao umeandika "Management reserves the right of admission." Sasa ile right of admission kama ukiextend useme wale watu ambao utakubali waingie kwa klabu chako ni wale wa miaka 30, basi nao serikali wakuja wakurudishie mkono, wakati wachukue leseni nusu.
At least kwa mwanabiashara pia asipate ule uzito.
Mzito. Alafu wale watu wenye hiyo miaka unataka wapate starehe zao.
Yeah. Lakini wengi watalalamika, watasema ya kwamba taking the age to 21 itakuwa ni afadhali, maanake tunaona ya kwamba saa hii hata vyuo vikuu wale ambao wanabugia sana vileo sana sana katika vyuo vikuu. So do you think kwamba 21 by that time labda mtu atakuwa ametoka campus ama atakuwa anajielewa zaidi? Maanake inasemekana ya kwamba research inasema at 18 bado wengine as much as wako na kitambulisho, they're still under the custody of the parents na wako katika vyuo tofauti tofauti.
Nakwambia kama ingefanyika ingekuwa safi sana. Lakini kumbuka Vietnam War, wale soldiers wale wa Amerika alikuwa 19 years, si 21.
Alikuwa 19.
Iko 19.
Wale combat soldiers wale walikuwa katika Vietnam War walikuwa 19. Wale vijana wa Amerika. Kama ingewezekana tungeunda, lakini hakuna haja ya kukuambia saa hizi hii studio yako maridadi vile ilivyo, Radio Maisha wala hajai kuingia pale waone. Tunaweza kuichukua pale uipeleke Kariakoo, unaweka katikati ya rami. Hiyo inawezekana ndio, lakini hiyo ni kazi ngumu sana kwa sababu itabidi ujenge ghorofa huko na ufanye mambo mengine. Mi naona ugumu katika ile 21 years kwa sababu ya ile requirement ya constitution, na tena kila mtu amekuwa mwanasheria siku hizi, kwa hivyo utaenda alafu watapinga tena. Hakuna haja. Kuna mambo mazuri sana hawa NACADA wamepropose, na niwaambie NACADA ni campaign na pale nawapatia 100 kwa 100. Wamekampeni, hakuna mtu ako Kenya hii ambaye hajui maana ya mihadarati ama pombe haramu. Hakuna mtu. Wamefaulu sana, lakini pale hawajapatiwa vifaa vya kutosha kwenda kufanya enforcement, kuenforce ile sheria. Wale wanatakiwa kufanya enforcement ni polisi, watu wa IG, hawa ndio wanatakiwa. Wakati tulifanya sheria ya Mututho tulisema kuwe na vipengele vitatu vinne ama regulation nne. Ya kwanza ilikuwa ile masaa ya Mututho, ile watoto wasiingie kwa baa na kadhalika na kadhalika, 300 meters. Na hiyo Mheshimiwa Kimemia yule aliyekuwa wakati huo PS aliweza kwenda kugazeti. Lakini ya pili ile ya quality, wakati unasema unataka kula vodka, ni vodka, kuna vodka Kenya? Niwaambia la, hamna. Kama unataka kula muratina, iko muratina halisi. Mimi sijui mtu ambaye ako naye ile halisi kabisa muratina original.
Kuna wakati fulani fulani ulikuja ukatoa statement ambayo ilishtua Wakenya wengi na kusema kwamba kuna vileo vingi ambavyo viko katika maduka ambayo ni majina lakini they're not the original ones.
Hata wenyewe wameandika, ukiangalia na nyi watu, kwa sababu najua saa hizi kuna wale wanatoa rock. Hebu soma carefully. Soma carefully.
Okay, hapo umenigusa, hapo umenigusa. Okay. Hebu tuvumbulie hii tupate kujua ukweli wa mambo. Hii statement ilinishtua sana.
Angalia ile drink yako ile imeandikwa something something with vodka flavor. Vodka imeandikwa kibao kubwa kama ile Maisha, lakini ile ndogo pale wewe soma
Flavor.
Ni vodka flavor, si vodka. Hapana, Ni flavor.
Ni flavor.
Yani ni ile koroga tu, alafu imebandikwa flavor, na flavor ni kemikali. Na hata Wakenya, hata kabla hamjalewa, si usome tu lebo yenyewe tu, inakuonyesha yenyewe si vodka.
So Bwana Mututho, out of 100%, how much of the alcohol do we consume that is original?
Under 10%.
Ah, no way.
Ya ukweli.
No way.
Mimi
Sisi kino Bwana Mututho nimenunua mzinga wa 8,000. Unaniambia ni fake jamani.
Hata lipa. Kuna rafiki yangu mmoja, yeye hutaka kujidai sana.
Ndio.
Can finish 26 years. Anasema yeye kama pombe haijafika 30K kwa mzinga mmoja, sasa hiyo si yake. Lakini vile hajui ile kitu inatoka Kariobangi Right Industry ni kama tu ile ya Mama Pima, ni rangi tu na packaging. Ukweli.
Na KEBS haishughuliki nayo mambo kuhakikisha kwamba sisi tumepata vileo vya hali ya juu.
KEBS. KEBS ni standard.
Ndio.
Kwa hivyo wale wenye kutengeneza hiyo fake vodka wanaitwa mkutano, alafu wana produce hiyo standard. Unaona kuna standard inaitwa potable spirit. Ukora tupu. Potable spirit. Potable spirit unaweza weka maji yoyote yale, weke ethanol, weke ile rangi na flavor unataka, uko katika sheria. Ile potable spirit. Kama serikali iko sure inataka kucontrol poisonous alcohol, hata fadhali wote wakule muratina, wakunywe busaa ile original, waondoe ile potable spirit standard. Potable spirit standard.
Hiyo ndio inamaliza wengi.
Na uliza wataalamu wa KEBS. Hiyo ndio inaruhusu wale wafanye kisheria wachukue ile ethanol, industrial alcohol, uweke flavor ya vodka na uuze kama bra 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 Vodka flavor.
We, simu yangu inalia hapo, kuna watu wanasema, "Cannot believe what we are hearing this morning."
They better believe it. Mimi mwenyewe tulinasa vileo 3300 kabla sijatoka NACADA.
3300.
300. Kwa hivyo najua vile mimi nasema, na tulikuwa na analyze, wacha hizi ndio juu, tulikuwa natumia laboratory moja very powerful, privately though, na ilikuwa inaangalia vitu 813 katika vile kileo, hata yale maji yako hali gani. Kwa hivyo mimi nasema yale najua. Soma tu lebo, we soma lebo ya hiyo kinywaji chako pale
kabla hujabugia kwanza upate kujua. Lakini wengi watasema ya kwamba maybe the original one bei yake iko juu, sasa labda ndio maana tunapata hizi ambazo kidogo zinaweza zikafavor mfuko wa mwananchi.
Jamaa wengine, hata wengine tu Gen Z wenyewe wanaendesha magari makubwa kuliko kina Mututho. Bei sio hoja, lakini kupata original Balaa.
ndio balaa.
Kuna watu wamekuja hapa, wakurugenzi wa makampuni haya makubwa makubwa, wanaonja ile drink, wanaona ni kichafu, hata hawamezi. Kuna mmoja nakumbuka alikuja, wakatafuta original drink na akachukua ndege akatoka.
Asubuhi ya leo Bwana Mututho anasema kwamba out of 100% asilimia 10 tu ndio vileo original, yote 90 jamani ni kuchoma figo. 0719012700. Wakenya wanasema Rio, fungua simu jamani, tuongee na Bwana John Mututho, tuko na maswali mengi asubuhi ya leo. Bwana John Mututho yuko hapa ndani 0719012700 kwa dakika moja tu na kupatia nafasi ya kuuliza swali tukisonga mbele. Hello.
Hello Man Rio.
Yes, Bwana Victor, asubuhi ya leo Bwana John Mututho ndani ya studio hapa.
Ninamsikia kabisa.
Bonga naye.
Mututho ni namna gani?
Safi Victor.
Ah, niko salama kabisa. Huyu ni Victor Mwindi kutoka Nandi.
Ehe.
So umesema 90% ni ya ile inaumiza.
Over 90%.
So 10% ndio iko sawa.
Na ukumbuke Nairobi Hospital wako na shida. Kwa hivyo kama unataka tu figo zianze kuungua, hizo vitu.
Sasa ndio nilikuwa niulize 90% ni yenye inauzwa ama ni ya gani? Hii ya nyumbani.
Ile iko kwa counter. Hebu angalia pale, enda kwa Wines and Spirit karibu na wewe.
Yes.
Angalia lebo ya ile drink unataka. Imeandikwa tu vitu kidogo hapo, with vodka flavor. Vodka ni kibao kubwa, lakini flavor ni kandogo pale. Yaani wewe mwenyewe anakuona tu kumbafu tu.
So hiyo flavor ndo walificha.
Hii flavor wanaficha, alafu wanaficha pale maandishi yale mengine. Angalia tu, na yale imetoka kwa kitu inaitwa portable spirit standard.
Ndio. Hao ndio wale ambao wanavunja loki sahihi.
Hawa ndio walivunja sheria kwanza, hawa watu wa KEBS wakaruhusu.
Bwana Alex.
Vipi vipi Rio?
Salama zaidi Bwana John Mututho ndani ya studio, najua pia itakuhusu asubuhi.
Inanihusu lakini ninakubaliana na yeye.
Asante Alex.
Huku nje tunakunywa chang'aa ambayo imewekwa kwenye chupa bwana.
Unajua ile chang'aa original, ile ya Mama Pima, mahindi safi, mtama na kadhalika na sukari. Hiyo figo hazina shida.
Ni mzuri kuliko
Ile busaa original haina shida, muratina original haina shida. Original, I'm insisting original.
Lakini shida ni hizi za Ni mbaya zaidi.
Yeah? Lakini hizi zenu hizi Hizi zenu wewe kwanza kwenda andika will na ukumbuke zingine watu wanakunywa hata wale waliokufa 20 2002 bado wako preserved kwa sababu ni kama preservative, ni kama ile madawa ya mochari tu. Eh?
Wakenya wengi wana maswali mengi bwana Mututho, lakini inabidi tuendelee na kipindi asubuhi ya leo. Labda katika muda wako ukiwa ndani ya NACADA, kwa uchambuzi wako, labda ni kando na vileo, ni drugs gani labda ambazo zimekuwa ama zilikuwa zinatumika kwa pakubwa zaidi? Tumekuwa tukisikia bangi zinanaswa huku na kule, karibu last week nzima tumesikia bangi imeshikwa Nairobi, Mombasa pale. Which is the most misused drug ambayo iko readily available in this market?
Wakati huu ni bangi na miraa.
Wengi wana dispute, wanasema miraa is not a drug but
Unajua miraa kuna kemikali inaitwa cathinone and cathines.
Kama ungetaka wewe angalia, mbuzi anatafuna miraa?
Mbuzi hatafuni miraa, anatafuna nyasi.
Kondoo anatafuna miraa?
Anatafuna nyasi kondoo.
Umeshaona mbuzi anaenda kufuata muguka?
Sijaiona.
Wewe angalia, kuna mnyama yeyote isipokuwa binadamu anatafuna tobacco? Tuna akili lakini tuna dosari pia. Mimi ningeambia watu kwanza, watu wangu wa miraa, wakati huu, wakati serikali inaunga mkono, watoe mabilioni ya pesa hii wanatangaza kila siku, muweke alternative cropping, kwa sababu ile cathinone and cathines, kama mnataka kukaa na miraa, basi mfanye production ya miraa ama cathines ambayo haina cathines ama iko low. Unaona kama kwa mfano wakati Wajackoyah alikuwa anaongea mambo ya bangi, watu hawakuelewa ile kemikali iko ndani ya bangi yetu hapa iko na nguvu sana compare na ile ya wazungu kule.
Sema hii ya Kenya ni strong sana.
THC yani iko juu sana. Iko juu sana kama Nyasore ile ya huko Kisii. Iko juu sana. Ile yao pale baridi. Sasa ile baridi wanaitumia vilivyo na njia zao. Hatuwezi kuiga ule mfano wa wale watu. Niko na rehab kule Nakuru. Na hii rehab inaitwa Jomek. Tumetibu watu zaidi ya 4,000. Najua vile mimi nasema.
Wengi ambao wanaingia pale wamepata balaa na bangi.
Bangi na muguka na miraa, hiyo ni ngumu sana kutibu.
Sasa kama bwana John Mututho, kama mnajua kabisa kwamba bangi iko widely available, eh? Ni nani ama ni kina nani ambao wanafaa kuhusika kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanaleta hizi bidhaa wamekamatwa? Maanake mara nyingi tunasikia kwamba ni wale majamaa wa mikono mikono mitaani wanaitanga mapedla.
Mapedla.
Mapedla. Lakini sasa mwenye mzigo mwenyewe mbona inakuanga ni ngumu sana kumpata?
Watakuja patikana siku moja, kwa sababu hakuna pahala kwenye taratibu nzito kama wale watu wako ma drug peddlers, wale mabarons, wale wako Mexico. Na kwa muda sasa, kwa muda wa karibu karne 3-4 wamekuwa huwezi guza. Hawa jamaa wako na submarines, wanafanya mikutano chini ya bahari. Wazito. Lakini juzi this year Trump amewalima wote. The 29. Itatokea tu siku moja. Shujaa atokee na hawa jamaa waondoke.
Labda katika shughuli zako na wale Wakenya wengi ambao wanaangalia hiyo watasema ya kwamba wengi hata katika wakati wa serikali ya bwana mwenda zake Rais Mwai Kibaki alikuja akataja akasema kuna baadhi ya viongozi ambao wako ndani ya serikali ambao wanahusika pakubwa katika masuala yote ya ulanguzi wa dawa za kulevya. Je, unadhani ya kwamba nyadhifa zingine kwa uongozi ndizo zinafanya kuwe na ugumu fulani wa kupata wale ambao wanahusika pakubwa katika shughuli nzima hizi?
Mahatma Gandhi alisema hivi, ukiona kiongozi ambaye ako na dosari fulani, usilaumu kiongozi, laumu wenye kumchagua. Kwa sababu wale wengi ni wale husika ndio walimchagua, wakachagua mmoja wao. Siongezi kutoka hapo, uangalie kama uko na kiongozi wa aina hiyo hawezi kuchaguliwa Kijabe. Kijabe hakuna pombe, hakuna mihadarati.
Kuna nyimbo inasema kwamba umejivalia ngozi ya kondoo lakini ndani ni umbwa mwitu. Inaweza kuwa labda ni makosa ya kwamba kweli umejivalia ngozi ya kondoo lakini ndani ni umbwa mwitu. Sisi tukakosa kujua ni nani ni nani.
Na wako wengi. Na wako wengi. Nakwambia sasa wale watu kama wajinga ama hao walaguzi ndio wengi katika constituency fulani, basi mmoja wao ndio atakuwa mheshimiwa.
Kuna uwezekano kwamba kuna viongozi ambao ni walanguzi wa madawa ya kulevya na wako ndani?
Haikosi. Lakini kwanza tusikie yale rais anayosema saa hizi. Anasema pale watu wanalipwa ili waandike sheria. Sijai kusikia kitu kama hicho.
Kwa hivyo chochote kinawezekana. Anything is
Hapa, lakini East, West, South, North, what? Kenya is best. Hapa Kenya yenyewe ni drama. Huna haja ya kuandika script. Asubuhi leo kuna haya, kesho ni haya. Ni drama tupu.
Ni drama tupu.
Kama kusikia, mimi nimeshaandika sheria ati mtu anaweza chora na ahonge watu na sheria ipite na rais aweke kidole.
Ni ngumu.
Ni ngumu.
Labda katika nafasi yako kama bosi wa NACADA katika utendakazi wako, je, ushaipata vitisho labda kutoka kwa walanguzi wa madawa ya kulevya? Maanake kama wewe ndio uko katika mstari wa mbele kuvipiga, it is just natural ya kwamba pia wewe utapigwa vita.
Wakenya ni watu wazuri, sio kama nchi zingine. Ile kitisho waliniambia tu na walitimiza, walisema wewe hutaingia bunge. Tutakutoa bunge, unatusumbua sana.
Unataka kuniambia kwamba kuna baadhi ya makatela ambao wako na mamlaka na nguvu ya kuhakikisha mpaka kusitisha kuingia bunge?
Wako na nguvu sana. Usiku wa uchaguzi wa 2013, kama saa 3 mpaka saa 5, kuna watu wale association ya wale virabu walitumana cash kupatia watu 5 million usiku huo. Kuna viwanda viwili sitaji, sitaki kutaja, mimi nimechoka na mawakili na kotini. Wawili. Moja, kiwanda kimoja, jamaa moja ni mtu anajua sana. Na nilikuwa kijana wakati walikuwa about 30 years. Waliletea wananchi hawa, walikuja na kitu kama 50 ama 55 million. Na ile kiwanda ingine ikaleta 35 million. Wakazunguka usiku Naivasha. Wanasema Mututho ni mzuri kabisa, namba 1 kabisa Mututho. Lakini atakuwa minister. Hakuna haja ya kuchagua yeye. Sasa wananchi wasema, kweli kama atakuwa minister sawa, tuchague huyu mwingine ili aweze kwenda kusaidia rais kupiga kura kule bunge.
Kwa hivyo walibadilisha maoni na mawazo ya wananchi.
The last 6 hours usiku. Na haya niliambiwa na the late Jakoyo Midiwo. Alinipatia in full. Alikuwa muungwana sana marehemu. Sasa Mututho hakushindwa katika siasa. Utakumbuka katika bunge la 10, which was the most powerful. Kuna Ndimama marehemu, kina Orengo alikuweko, kina Anyang' Nyong'o, Mwai Kibaki mwenyewe, Mheshimiwa William Ruto rais alikuwa kule, kina Uhuru alikuwa kule katika ile, ilikuwa na mashujaa. Mimi ndio niliibuka nikiwa nambari 1 katika debate, na mimi niliongea mara 3013 bila kuambiwa niketi chini ama kutupwa nje. Na nikapatiwa shahada ya EBS, Elder of Burning Spear. Mimi na Marende, Speaker Marende ndio peke yake tulipatiwa ile shahada na mheshimiwa na marehemu Mwai Kibaki. Kwa hivyo kazi yangu naijua, na hakukuwa na sababu yoyote ya kufukuza Mututho kuwa mheshimiwa. Shida ilikuwa na watu wa pombe na wale manufacturers walikuwa kabisa hawanitaki.
Hakumtaka Mututho. Walijua kwamba labda ukipata nafasi utakuwa na mamlaka makubwa.
Lakini hata hiyo si ajabu. Hii ya seneti juzi nilisimama seneti. Asubuhi saa 2 masanduku yote ya seneta, mashetani walipiga kura usiku. Unakuta masanduku yamejaa. Saa 2. And you know, in transparent. Very transparent.
Unashangaa ilikuwa vipi?
Ilikuwa vipi? Niliangalia vituo 12 nikaona zimejaa, nikasema tosha. Wacha mimi niende. Mimi nakula tu ile chai bila sukari tu, nikaenda wacha nikunywe hiyo nduvya yangu. Nataka boiled maize na kasteki kidogo once in a while. Nikasema itosheke hii. Kwa sababu hawa watu wako na nguvu.
Na kama hao watu wako na nguvu kama, inanikumbusha wakati fulani pale ambapo may his soul rest in peace Bwana George Saitoti aliposema kwamba nitakuja kutoa majina ya wale ambao wanahusika katika masuala yote ya madawa ya kulevya, lakini baada yake hakupata hiyo fursa. Masaa kadhaa akapata kuaga dunia. Na vitu kama hivi na watu wenye nguvu kama hizi, je, will we be ever free from masuala yote ya ulanguzi wa madawa ya kulevya?
Dunia ni mviringo. Just need to be where you are and keep going. Utawin, utashinda. Hata hawa katika ulimwengu huu hakuna mtu ambaye ni mlaguzi, hawa watu wa madawa ya kulevya wamekuwa matajiri, mabilionea, matrilionea, lakini mwisho wanaanguka pakara kama mende, kwa sababu mbinguni Mungu yuko. Yule Mungu wa maskini anaona. Yule Mungu ambaye amefanya watu hawa wenye pombe chafu kuweka watu mochari zote zimejaa. Watu wamejaa huko, watu wamekufa. Wale watu ambao wanadhaniwa wako wagonjwa wangetaka matibabu ni zaidi ya milioni 10 katika Kenya. Wale wako na shida saa wakati huu. Hata wakati tunatembea, hata wakati tuna drive, ukiona mtu ana keep right, don't insist. Jaribu sana ujisaidie, wacha apite.
Chana naye.
Kwa sababu ya zile bangi zake amekula.
Zimemkoroga.
Zimemkoroga completely.
Talking about kukorogwa na hizi vitu, na ufahamu ya kwamba uko na rehab ambayo unasaidia nao Wakenya, Jomek Rehab pale, ni kitu gani ambacho kilikushawishi sana baada ya hizi pingamizi zote? Umeingia pale NACADA, umejaribu kupigana, umejaribu kupachukua kiti nyadhifa tofauti tofauti, umeona bado kuna pingamizi. Uliamua, ni kitu gani kilikushawishi zaidi kusema kwamba you know what, basi acha nichukue as a personal initiative nifungue rehab kama hii?
Mwanzo ni kwamba tulijaribu sana tukiwa NACADA kufungua rehab ya maana.
Ukiwa NACADA.
Yeah. Lakini upingamizi ni mkubwa sana, si mambo ya fedha, kwa sababu katika bajeti pale walikuwa na zaidi ya bilioni 1.3. Lakini kupitisha katika kamati yangu ilikuwa ni impossible. Miaka 2 tunang'ang'ana tu.
Kulikuwa kunafanyika nini pale?
Kule tunakorogwa kule ndani.
Kwa kamiti yenu pale ndani?
Si hata rais anakorogwa na wajumbe?
Hata juzi mwenyewe, jana mwenyewe amesema kwa hizo kamiti pia kuna mikorogo ambayo inaendelea pale.
Amesema anakorogwa. Mikorogo mingi.
Kwa hivyo ni vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika kuanzia kitambo tu.
Na mimi ningetaka kurudishia asanti sana wanachama wawili. Mmoja anaitwa Fazul ambaye alikuja sasa nasikia ni mkubwa wa ma watchmen ama wa security guards. Na mwingine anaitwa Titus Ngao. Ako mpande ya Mombasa. Wale walisimama na haki wakati huo. Wengine hata makasisi walikuwa pale, walikuwa watu hawezi kueleweka. Hatukuweza kusonga mbele. Mimi nikaenda kwa kamati ya bunge ikiongozwa na Mheshimiwa Mutava Musyimi. Na akatupa, akaongeza juu ya zile pesa tuko nazo, akaongeza 90 million.
Kwa hivyo hela ilikuwa.
Ilikuwa, akasema tufanye hivi, tupitishe resolution moja, hawa watu wapatiwe 90 million, wajenge ka rehab kadogo tu ambayo ni mfano wa rehab ambayo inaweza faulu.
Ndio.
Kubali usikubali, tuling'ang'ana mwaka mzima hatukuweza kujenga, hata ingawa tuliondolewa vikwazo vyote za procurement na kadhalika na bunge, tulishindwa. Sasa
Na paka leo bado ni ndoto hiyo tu.
Ni ndoto. Saa hii wanafanya moja Miritini, wanajaribu sana. Lakini upingamizi ni mkubwa kwa sababu sasa ile development budget ile wako nayo ni ndogo mno.
Kwa nini watu wapinge masuala yote ya rehab na ni njia moja tu ya kurudisha sanity kwa taifa na pia kusaidia tu mtu? Kwa nini kukuwa na pingamizi ya jambo kama hilo jamani?
Kuna njia mbili.
Nani anafaidi labda hapo?
Kuna njia mbili za kupigana na hizi mihadarati. Njia ya kwanza inaitwa supply suppression.
Ndio.
Unakata supply. Yaani ile hakuna.
Isizunguke kabisa.
Isizunguke. Sasa hiyo ni ngumu, hiyo ni kazi ya polisi na ma intelligence na kadhalika, ni ngumu. Sio Kenya peke yake.
Ndio.
Hata internationally.
Ndio.
Lakini there is one sure way, the second system. Inaitwa demand reduction.
Ndio, okay.
Unachukua wale ambao wameathirika watibu. Kwa mfano kama level hospital zote level 4 ama level 3 zote zingefanyiwa na ziwe na rehab section katika Kenya, tungepunguza wale watu ambao ni walevi, tungepunguza sana. Sasa mimi uliniuliza swali kwa nini nikafikiria kufanya Jomek. Jomek yenyewe ni John Mututho Empowerment Center. Nilitaka nifanye ile mwenyewe, yale maono niko nayo, yale maombi nimeomba, na mimi huwa nakaa pale kama director ili niweze kupractice yale bila kwenda mikutano, mara mikutano na interior, mara mikutano na hii mikutano. Nilifanya mikutano zaidi ya maelfu na hakuna kitu.
Hakuna usaidizi uliopata.
Sasa nikaona afadhali nije tu nijaribu protocol. Protocol ni ile matibabu ile ambayo nitaweza kwa kibinafsi.
Wewe mwenyewe ndio unaishughulikia rehab ile?
Lakini kuna wataalamu kule ndani, lakini mimi mwenyewe ndio director. Na wa direct. Ni kama tu hapa editor in chief.
Ndio. Labda kwa upande wako inaweza kuwa labda ni initiative nzuri, lakini upande wa pili, je, katika masuala yote ya afya na rehab, je, serikali imezingatia hayo hususan katika hizi rehab za serikali?
Bado, kwa sababu nilisema katika sheria za Mututho kulikuwa na mambo manne ilikuwa serikali ifanye. Gazettement ya access hiyo walifanya.
Ndio.
Ya quality hawakufanya.
Ndio.
Ya pili, ya tatu ni enforcement hawakufanya.
Ndio.
Na ya mwisho ilikuwa rehab, treatment and rehab. Unaona zingine ziko, unakuta mtu ametoka Jomek amepona. Shukran. Alafu anaenda anachukua nyumba self contained.
Ndio.
Anaita rehab. Anatumia zile notes alichukua kwa Mututho. Sasa yeye ndiye mtaalamu wa kutibu. Kama wewe ulikuwa mgonjwa wa malaria, huwezi kuja ukakuwa expert wa kutibu malaria.
Sababu ulifanyiwa tu matibabu.
Matibabu.
Hii addiction ni ugonjwa na watu waheshimu hiyo profession.
Ndio.
Kuna wataalamu zaidi ya 10,000 katika Kenya, wapatiwe heshima zao.
Yeah.
Hawa counselors na hawa psychologists, hawa psychiatrists wako, clinical psychologists wako wengi sana, wapatiwe heshima zao, wafanye kazi katika rehab. Ningeomba serikali isifunge hizi, lakini ikiwa masharti lazima waajili wale watu ambao ni wataalamu, kwa sababu wakati huu kwa mfano nilikuwa naangalia rehab moja kubwa sana hapa Nairobi jijini, na kwa sababu ya kisa kimoja kilitokea, naona kama watu hawaendi huko.
Ndio. Ndio.
Ningewauliza kwa heshima, mimi sina interest katika hiyo rehab kabisa, zero.
Yeah.
Mjaribu msolve your problem, kwa sababu amesaidia mtu mmoja akipona, mimi huwa nashukuru Mwenyezi Mungu sana. Kwa hivyo zile rehab, hiyo network ile iko Nairobi, sitaki kutaja majina, mjaribu msort out hiyo problem ilitokea na watu watibiwe, kwa sababu serikali ile zile vitanda viko naye ni chache mno.
Yeah. Yeah.
Ile rehab kubwa ilikuwa imetengenezwa na Mheshimiwa Ngilu, Karuki Ngilu, wakati alikuwa waziri wa afya Mathare, ilikuwa na vitanda 60 wakati huo.
Ndio. Sasa hii Yeah.
Coast General Hospital ilikuwa na 12. Moi Referral ilikuwa na 20 beds. Wale waathiriwa wako katika millions.
Na waathirika ni wengi sana. Yeah.
Governor wa Nyeri amejaribu sana, alifanya moja 100 beds. Saa hii NACADA wanajaribu sana kule Miritini, wanataka kujenga, wanajaribu kuweka kusukuma ingine, lakini ukiangalia hiyo capacity yote hizo nimetaja iko chini ya capacity yao, total bed capacity iko chini ya ile rehab ya Mututho Jomek.
Okay.
Jomek inasimama kwa ekari 15 prime land kule Nakuru, si kiosk.
Na inashughulikia kama watu wangapi hivi?
Na inatumia So far tumeshughulikia watu 4,000 na mpaka sasa tangu tumefungua,
Wow.
na tutaendelea panapo majaliwa.
Na kuna uwezekano labda mta expand katika hizi kaunti ambazo umezitaja ambazo kidogo ziko na uhaba uhaba, kuhakikisha kwamba Jomek imepata kuhudumia waathiriwa wengi na zaidi.
Tunataka tuta expand. Tarehe 31 mwezi huu kuna tajiri mmoja anatoka India, ako na rehab 247 kule India.
Ndio. Yeah.
Yeye ni the biggest in the world.
All right.
Anakuja kutembea na huyo akifika sasa anataka kuintroduce madawa ingine ambayo 80% iko guarantee, 80% ukitumia yale madawa utapona. Yeye hutibu watu 150,000.
Utakuwa naye ama atakuwa anakuja wapi labda?
Takuwa naye, ni mgeni wangu hapa Nairobi hapa.
Atakuwa Nairobi pale.
Tawaarifu wakati anafika. Ni mtu mkubwa sana yeye.
Ikiwezekana, kama itawezekana pia kama utaweza kufika naye kwa studio zetu, tuta appreciate sana.
Tamuuliza atafute hata kama ni 20 minutes, 30 minutes.
Ndio.
Jamaa very calm.
By the way, talking about that, kuna maswali mawili ambayo yamekuja kutoka kwa wasikilizaji hapa hivi, labda kwa dakika moja kama unaweza kunisaidia kujibu. Moja nauliza, muulize Bwana John Mututho, how long does it take for a cigarette smoker to stop using it? Na mwingine anauliza, jamani, ni jenda gani natumia mihadarati kwa sana? Kwa dakika moja.
It can take as short as 21 days, lakini zaidi huchukua 20, 90 days.
Lazima akuwe kwa matibabu maalum fulani.
Yeah, lazima, lakini kuna ziko online siku hizi, lakini kuna madawa special.
Ndio.
Ndio tunataka yule mtaalamu akija, kama akikubali, akuje hapa, yale madawa atakuwa available Jomek.
Ndio.
Pia anataka kuintroduce yale madawa ambayo amefanyia utafiti yao kule India, ataleta, anataka ziwe available kule Jomek.
India. Alright. Huyu ambaye anauliza ni jenda gani inatumia mihadarati sana jamani? Ni je, ni wanawake kwa wingi ni wanaume? Maanake siku hizi tumeona kwamba kumekuwa na kama mashindano. Unaingia kwenye bar, club, unapata huyu anakula jaba, huyu naye anakula jaba. Yaani imekuwa tu ni chaos sana. Huyu ni kama anatafuta bibi huyu.
Ningeuliza tu kwa heshima, kama wewe ni msichana ama wewe ni mama, hebu angalia katika kibeti chako, uangalie kama kuna sigara, kuna bangi, kama kuna chavis, ama kuna sachet ile ya cocaine, heroin.
Ndio.
Ukweli ni kwamba hawa ndio wanatumia nyingi zaidi wakati huu.
Bwana John.
Ukweli?
Kina mama, wanawake.
Yeah. Waambie wajiangalie wenyewe tu, wafanye search wenyewe tu, mimi sitakuwepo. Wafanye search.
Wow.
Hapa ukifunga laini any station, ufunge laini ya wanaume, alafu chukue ndamu ukague, utakubaliana na mimi.
Ndio. Ndio. Wanawake.
Lakini bongo zao unajua wako ni special, wanaweza kutumia left lobe, right lobe, wanatumia zote pamoja. Kwa hivyo hii ikikosa balance, hii ingine anasaidia. Sisi tunatumia one at a time. Sasa Mututho ukimwambia saa hii aandike kitu, wakati anaongea hawezi kuandika.
Manake hana hiyo balance hiyo.
One thing at a time. Hana hiyo balance.
Kwa mpigo tena zaidi. Bwana John Mututho, shukran tena sana kwa muda wako asubuhi ya leo. Imekuwa ni gumzo la kuelimisha. Naona watu wengi wamechangamka sana, maswali ni mengi, na tunaomba ya kwamba mtaalamu akija, tafadhali Bwana John Mututho, tafadhali tunakuomba.
Always a That first ama first. Wao ukiona simu yangu tu tuingie naye tu hapa. Yeye ni mtu ukimu tu akika very humble. Lakini jamaa ako na 247 rehabs. Ako na madawa ambayo ina guarantee 80% madawa. Kwa hivyo ile psychotherapy, ile kuongea na mtu itachukua 20%. Yani meaning mtu yeyote ambaye ataenda katika ile tiba lazima atapona.
Kwa mpigo tena zaidi.
Asante sana.
Haya, naitwa Bwana John Mututho, thank you so much for your time.
Was a pleasure.
Mungu akubariki, Mungu akuelekeze na uendelee kufanya yale ambayo unayofanya bwana.
It was a pleasure. Na wale wameathiriwa nipate kule Jomek. Nambari yangu ya simu niseme.
Unaweza ukaisema Bwana John Mututho.
Nambari ya Jomek yenyewe sasa ni 0 7 7 4 514 635.
Jomek, eh? 514 635.
635. 0774 514 635.
Kwa mpigo tena zaidi.
Na kama hawachukui simu, ita mdosi mwenyewe, Mututho mwenyewe. 0722 514 635.
Sijaiona kiongozi ambaye yuko down to earth mpaka anapeana namba yake ya simu hewani. You are the first one and you will go down in history.
Mimi nasema yangu kwa sababu hii tumbo yangu si kubwa sana. Lakini kuna mtungo na duvia ile mimi nimekula ni yangu hiyo.
Kwa mpigo.
Lakini kama uko na 10 million ili uende upitishe sheria, basi huwezi peana namba.
Uko na shida fulani.
Uko na shida.
Shukran sana bwana.
Uko na dosari.
Anaitwa Bwana John Mututho. Thank you so much for your time. And may God bless you.
It was a pressure, lakini I make a promise. Na nitampigia simu leo nimwambie tu, tafadhali hawa jamaa wameomba wakuja hata kama picha waseme tu ni sisi ndio vigogo wa addiction management katika ulimwengu.
Kwa mpigo.
Asante.
Thank you so much.
Thank you so much.